Tanzania, ANKO ZUMO pamoja na mkali wenu. Bwana ANKO ZUMO, vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwa matokeo ambayo mmeyapata leo, hongereni sana wananchi. Naona leo furaha kweli kweli, naona kote huku mnapita mnakimbia kimbia.
Ya. Sisi tuseme tu kwamba hongera kwa Yanga, benchi la ufundi, uongozi kwa ujumla, mabadiliko yote yakiongoza timu, au sio? Yameonyesha matunda. Naam.
Yanga hii mabao mawili ambayo mmeyapata leo, mabao 2-0 dhidi ya Marumo. Unaiona nafasi gani kwenye kuingia nusu finali sasa kwenye mechi ya marudiano?
Yaani katika kitu kigumu kwenye mashindano yote ni nusu fainali. Achana na robo, achana na fainali yenyewe, katikati nusu. Ukishaonyesha uelekeo wako katika nusu, basi ushakuwa mshindi tayari. Na sisi Yanga ndio wa kwanza kabisa kutengeneza historia toka uwanja huu ujengwe, au sio? Kuna historia ya kucheza nusu fainali yenyewe, hiyo iweke pembeni, hata kama tungefungwa. Kuna historia ya kumfunga mtu nyumbani alafu goli mbili alafu bila. Hatari hiyo mwanangu.
Unaiona Yanga kwenye PM3 bao lake la pili aliloliweka pale.
Eh? Yani yule kawapa mwana ukome, kawaambia nyinyi si hamnitaki South Africa, au sio? Ngoja ngoja. Morrison kawaambia nyinyi si hamtaki South, wape salamu.
Yeah. Wape salamu.
Wape salamu.
Wape salamu.
Kawapa salamu hapa hapa, kamaliza katulia.
Kidogo nije kwa mkali. Mkali, watani zenu walikuwa wanaamini kabisa hamwezi kutoboa hapa. Leo mmeshinda mbili. Una salamu gani za kuwa?
Hao ni watani, waendelee kuwa na utani wao. Sisi ambao tuko serious, ndio maana kila sehemu tunaongeza kwenye ligi kuu, sijui ni FA tunachukua. Ili hapo oya, nikwambia kitu kimoja. Sisi kombe tushalichukua, bado tu kufika homo. Wewe yani mama yetu rais wetu anatupa hela, yani tupoteze hela.
Mama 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 huyo, mama mama huyo, mama mama huyo.
Ili kombe tusipochukua ile kombe finali, basi interview inadumu. Tusipochukua kokote kwenye kuta ndugu yangu nivue nguo zote tusipochukua finali. Ili kombe kabisa nakwambia.
Ana Saula.
Lakini na Saula kabisa. Lakini ile kombe tunachukua 100%. Watu wanajua kama oh, tumeshinda mbili kwa tutapiga. Kwa hiyo Yanga tuende kule tupige la kwanza tumetulia, la pili, la tatu, la nne sasa tutakuwa Yanga au utopolo jamani. Sisi ni wananchi. Kule tumepiga huku na huko tunawapiga mbili tuna defense.
Kwanza nikwambie, kwanza sisi sikia nikwambie, wananchi sikilizeni. Sisi kama Yanga uwaga tunaihofia mechi ya nyumbani kuliko ugenini.
Kabisa.
Ugenini siku zote sisi tuna uhakika.
Naamini mnaenda kupata matokeo.
Yaani huko tunaenda kupiga kama zote. Kumbuka tunazungumzia Yanga hiyo. Yanga.
Sio ng'ombe.
Sio ng'ombe wa shule kwa bwana mkali. Mimi sijaona ahadi yako leo kabla mchezo wa leo. Vipi?
Hii mechi ya leo kweli kupo ngumu, nakwambia kwa South Africa ni wakali. Mimi hata kuja hapa Anko Zuma nakwambia mdogo wangu twende, nikamwambia oya, kwa tunaenda tunafungwa, ambia hamna mwanangu nisikize mimi. Huo South sijui alipandisha sielewi. Kitu fika hapa kaniambia Pablo, kweli wewe unaona. Kwa hiyo hivyo mwisho siku na tena mlivyoona position kwanza kwa wanaongoza kwa sababu wachezaji wa pili wazuri by the way South Africa. Umeona mara kwanza wametuongoza kila kitu, lakini mwisho wa siku mpira nini? Mpira ni goli. Yanga Yanga
Yanga Yanga hiyo. Yanga Yanga hiyo. Yanga Yanga hiyo. Yanga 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 hiyo. Yanga Yanga hiyo. Yanga Yanga hiyo.
We final.
GSM. GSM. Wewe GSM. Tena GSM. Tena GSM. GSM. Inatosha.
Wape pole kidogo watani zako. Wape pole.
Watani zangu. Tuwashauri. Tuwape ushauri.
Wape ushauri.
Watani tunawaambia kitu kimoja. Siku zote sajilini wachezaji kwa ajili huo, kwa ajili ya mashindano, sio kwa ajili ya Yanga.
ushauri waweke hela Yes.
Kama ni kwa ajili ya kuifunga Yanga, Yanga haina kombe la kuwapa nyinyi, lakini wametufunga juzi. Tunawatengenezea kombe lao. Kombe la kumfunga Yanga. Hilo kwa ajili yao tu.
Na kama wakitaka makombe, mausasi wa kwengi waandikie makombe.
Nasemaje? Wapinzani wakitaka makombe wapate hata vikombe vya kahawa.
Na saizi naona wameanza kushtuka usingizini taratibu, kila mmoja aliyelala kwenye michuano ya kimataifa ameanza kushtuka. Leo nimeona Kafu ameleta ma security kama milioni hapa kutulinda tu mashabiki wa Yanga. Wanajua namna ambavyo tuna hamu ya kulichukua ile kombe, na nawaambia kabisa rasmi.
Tukiingia fainali, aidha tulichukua kihalali au tuliibe. Yaani hili ni la kwetu. Yaani hawa madunduka wakae kwa kutulia, wajue kabisa tukiingia fainali ni la kwetu, aidha tushinde tulichukue kihalali au tuliibe, yani kwamba limewekwa pale sikombe uwanjani, wajiandae, yani watu wakilegalega, yani tunalipitia tunaondoka nalo. Sisi ndo kimataifa, sisi hao.
Bwana, umemwona lakini mpinzani?
Ya, nimeona namsikia ndugu yangu hapa natamba kweli kweli, lakini wamedeserve kupata hii nafasi. Unajua leo Yanga kipindi cha kwanza kweli alikuwa ameteleza kidogo, sijaona mpira mzuri kwa Yanga. Marumo ndio alikuwa anatawala mpira, lakini kipindi cha pili nimeona Nabi sababu alizozifanya. Yule kweli ni kocha. Ya, Nabi ni kocha.
Kwani wakati mkicheza nao nafikiri Nabi alifeli wapi?
Wewe, hii tofauti Yanga ile.
Yanga alicheza
Hii ni Yanga ambayo haijarogwa. Hii haina aini, hii haijarogwa.
Unasikia?
Haijafanywa manduva. Hawa wanajua walichokifanya. Wanajua. Sio uongo. Hata leo wametaka kuichezea mechi yetu, wanataka kuichafua mechi yetu. Hilo wameshindwa kwa sababu shughuli zao zenyewe zimewashinda. Wanataka kuingilia shughuli za watu.
Yani unasikia?
Ndio kinachowabusibu.
Nabi na ukocha wake wote hamwezi Robertinho. Yaani juu na ukocha wake wote.
Astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Unajua ni kwa sababu gani? Kwanza akimwangalia tu Robertinho huwa anaogopa. Hajawahi kumfunga hata siku moja.
Sasa hapa mimi ndo ninapokusikiliza.
Tangu anaanza ukocha wake, wakikutana, subiri kwanza.
Kiwale, tunataka taratibu.
Subiri, twende kwanza.
Twende taratibu.
Subiri sasa. Na ndio maana walipokutana, tulivyokutana sasa mimi na huyu bwana, nilimwambia siku ile, bwana leo utakula chuma mbili.
Okay, in general.
Umeona hakuamini. Kweli Robertinho kila akipiga nani Nabi kila akipiga jicho kwa Robertinho, Robertinho anazidi kusoka mifumo, anasema kimeumana hapa kweli mpira kuisha chuma mbili wamechezea. Lakini kwa ubora wa kikosi cha Yanga kizuri.
Sasa mimi nataka nimpe maelekezo huyu ndugu yangu. Lazima tuelekezane kifootball. Yaani ukisema Nabi amwezi Robertinho kwa sababu ya kupoteza mchezo wa dabi mmoja ambao tunasema mchezo wa yani si ndio tumaana tukaambia ule mchezo ambao Yanga imerogwa tofautisha na hii Yanga ambayo haijarogwa. Sisi tumefungwa na EF, ina maana kocha wa EF naye na Nabi, ina maana kocha wa EF ule ni bora kuliko Nabi. Mwalimu unatakiwa uwe na akili ya season nzima. Sasa hivi ninavyoongea na wewe kwenye hii dunia nzima hii, Yanga ndio timu pekee ambayo inashiriki michuano yote ambayo imeanza nayo msimu mzima. Yaani kaanza nayo kwenye ngao ya hisani, Yanga kachukua kombe kaliweka kabatini. Kwenye ligi kuu mpaka sasa yeye ndo anaongoza kwa ligi, ambaye anaongoza kwa alama 7, uhakika wa kuchukua uchampioni wa ligi kuu umebaki mchezo mmoja. Yanga hii ya Profesa Nabi ndio ambayo kwenye michuano ya kimataifa kwenye hatua ya nusu fainali tayari inaongoza kwa goli 2-0. Alafu kumbuka Yanga mchezo wa mwisho kuruhusu bao ni dhidi ya Real Bamako kwenye hatua ya makundi ugenini. Baada ya hapo akaja nyumbani wakala chuma, hatujaruhusu goli. Tukaenda kwa Mazembe wakala chuma, hatujaruhusu goli. Tumeingia kwenye robo fainali, tumecheza na Rivers United nje ndani, hatujaruhusu goli na tumeondoka na magoli mawili. Na leo tuko kwenye nusu fainali tumeongoza goli 2-0, hatujaruhusu goli. Huyo ni mwalimu nani? Profesa Nabi. Nenda kwenye michuano mingine ya FA ya Tanzania, bado mwalimu yuko kwenye hatua ya nusu fainali. Mwalimu bora ni yule ambaye anajua kucheza season nzima, anajua kucheza michezo.